Kuna swali limetumwa hapa kutoka upande wa wakina mama, linasema: Naibu Chief Kadhi, ikiwa watu wawili Waislamu wote hawajaoana, kwa maana ya mwanamke na mwanamume, wanaishi pamoja, je, ikiwa watafunga wote funga zao hao zinaswihi? Hili swali la kwanza. Swali la pili akasema, ikiwa mwanamke ni Muislamu na anaishi na mwanamume ambaye sio Muislamu, wamezaa watoto wanaishi pamoja, na huyu mwanamke akaamua kufunga, je, funga yake inaswihi?
Swali la kwanza alisema kwamba watu wanaishi pamoja na hawajaoana. Kwanza haifai kule kuishi pamoja na wakiwa hawajaoana. Tusiende katika masuala ya habari ya saumu yao ya swihi au haiswihi. Kwanza tulikataze lile swala la kuishi pamoja, halifai. Hakuna watu kuishi pamoja, sijui wanapimana, sijui wewe lazima tupimane kwanza na nini mpaka nijue tabia yake na tabia yangu. Siku hizi kuna mambo hayo, hakuna, ni haramu kukaa pamoja bila mtu hujamuoa, kwanza ni haramu. Alafu masala ya kufunga hayahusiani na vitu hivyo. Masala ya kufunga ni ibada, kwa sababu wanaofanya mabaya ni wengi tu katika somo, lakini akifunga zaangaliwa sharti za kufunga zimetimia. Kama zimetimia, basi somo yake imesihi, lakini yale mabaya yake atawajibika kwa mabaya anayoyafanya. Lakini somo kama somo ni zile shuruti za somo ziko kamili, zimekamilika, sawa, somo yake iko sahihi. Lakini sasa masala ya kwamba yeye anakaa na Mkristo na yeye ni Muislamu, kwanza haifai. Yeye kuna wasiwasi huyo, kwanza mtu atakaje na Mkristo alafu Muislamu? Aridha bil kufri kufrun, kuridhia ukafiri na wewe ni kafiri. Yule twamuita Waislamu sisi tusiojua, lakini wewe Muislamu ukaridhia maisha ya mtu kafiri, wewe ni kafiri, wewe si Muislamu tena. Hakuna Muislamu kwamba aridhia kuishi na mtu kafiri. Aridha bil kufri kufru, ndio itikadi. Kuridhia ukafiri na wewe unakuwa kafiri. Umeelewa? Ukiridhia ukafiri basi ujue na wewe vile vile ni nani? Ni kafiri. Umeelewa? Mwenyezi Mungu pia katika Qur'an amesema wala yarda liibadihi al-kufru, haridhii kwa waja wake ukafiri. Kwa hiyo huwezi wewe ukaseme mimi bwana yule mwanamke naona nimsilimishe. Umeelewa? Kwani wanawake wa Kiislamu wamekwisha mpaka ukatafuta Kristo umsilimishe watu bwana? Yaani uwache Muislamu wako, Muislamu mwenzako bwana kabisa na nini, wasema nitasilimisha. Haya, ukishakosana naye yule ushamsilimisha yule, amesilimu kwa ajili ya kuolewa, amesilimu kwa ajili ya kufuata dini. Swali sio kwa amesilimu kwa ajili ya kuolewa, amekosana, anarudi zake. Sasa ndio umefanya nini? Wasema nimesilimisha, nitapata malipo makubwa mimi, maana nimesilimisha mwanamke Kristo kasilimu bwana kwa sababu yangu, nenda peponi mimi. Bwana, kwanza uhakikishe amesilimu kwa ajili ya dini, amesilimu kwa ajili ya wewe umuoe. Kama amesilimu kwa ajili ya umuoe, wewe hakusilimu kwa ajili ya dini, amesilimu kwa ajili ya ndoa. Ina maana ndoa ikiharibika, wewe arudi zake kwenye Ukristo, habaki tena kwamba mimi nilikuwa na yule bwana kwa sababu ya ndoa, na yule bwana tumekosana, sasa ndio niache dini yangu kwa sababu ya mtu yule tumekosana. Tena pengine atakuita mtu mpumbavu bwana, mimi niache dini yangu kwa sababu ya mtu mpumbavu bwana. Acha wewe na nini, tumekaa tumekosana kule bwana, mimi nimeachana naye bwana, mimi nimerudi tena kwenye dini. Kwa hiyo mtu kama anataka kusilimisha mtu, amsilimishe kwa ajili ya dini kwanza, na amuone mwongozo wake, anaongoza vizuri katika dini, anakwenda sawa. Akimaliza hapo sasa, haya sasa muoe, maana tayari kashakaa kidini sasa muoe. Lakini mtu wamsilimisha leo, amuoa leo, leo leo, hiyo hamna hiyo. Kwanza msilimishe awe Muislamu, aishi aswali swala tano, ana asomeshwe Qur'ani, ajue masomo ya dini, ajue swala inataka nini, ajue zaka, saumu, hija, nini. Mshaona tayari ameshakuwa amirati. Siku hizi wanaitwa maamirati bwana. Ushaelewa? Wako na majumba yao marefu hapo, maamirati hapo. Kashakuwa amirati.
Sasa hapo ndio unaweza kufanyaje ukamuoa. Mtu hajakuwa amirati bwana, umuoaje hivyo hajakuwa amirati? Ngoja mpaka awe amirati alafu muoe. Hiyo ndio sawa sawa. Kwa hiyo si sawa mwanamke akaishi na mwanamume Muislamu wala mwanamke wa Kiislamu akaishi na mwanamume wa Kristo. Wakizaa watoto itategemea kama mwanamke ni Muislamu, wale watoto wote watakuwa wa Kiislamu, na yule mwanamume hana mtoto hata mmoja, sababu Uislamu una taratibu zake za kukupa watoto. Lazima uwe umeoa, baada ya kuoa mtoto akapatikana, huyo ndio mtoto wako, lakini yule aliyopita si wako. Umeelewa? Mnazibiana zibiana tu mambo na nini, kwamba bwana na mzaa yeye tafanyaje bwana, mwacheni. Umefahamu? Lakini kisheria ya dini sio wa kwako. Wa kwako ni yule ambaye yuko ndani ya ndoa. Hiyo ndio taratibu za kisheria ya dini. Kwa hiyo tusiyakubalie mambo haya, tusiaridhie mambo haya. Watu wengi wanaanza hivyo katika maisha, anakaa na mtu tu hivi hivi kimada, alafu baadaye washazaa watoto wangapi, sijui watano, alafu wanakuja kuibariki ndoa. Sasa ibarikiwe. Sasa ibarikiwe wapi bwana? Itabarikiwaje hivi watoto wote wa zinaa hawa, watoto wa haramu hawa wote wako nje ya ndoa? Lakini hawa watoto hawa hawa watarithi hawa, watapewa mali hawa. Hiyo ndio Uislamu wa sasa tuliokuwa nao. Na tatizo kubwa tulionalo ni hili, lisikizeni kwa makini. Sisi tuna tofauti gani na sahaba? Maswahaba na sisi tofauti yetu ni moja. Maswahaba wao walikuwa wakifuata dini vile dini inavyotaka ndivyo wanavyotaka maswahaba. Sisi dini inatufuata sisi, sisi dini inatufuata sisi. Yaani wewe unachunga kweli kweli, maana hata kusoma kule Qur'ani pia aya unaziangalia, je, sitamsema mtu hapa? Maana wewe una ile dini mfuate mtu anavyotaka yeye kwa matakwa yake. Sisi tutakuwa na dini sasa. Wenzetu walikuwa na dini kwa sababu wao walikuwa wakifuata dini, sisi dini inatufuata sisi. Leo tunaona kitu kisichokuwa na thamani katika dini nchi yetu hii ni kitu cha dini. Wanafunzi wa madrasa wakienda madrasa, nguo zao ukiangalia, hela zao za miogo wanazopewa na mtu anayekwenda skuli tofauti. Mtu akienda kwenda skuli anatayarishwa kweli kweli na magari na nini na kila kitu, lakini akienda madrasa, bwana madrasa ndogo hivi, hata fizi ya watu yule mwalimu pia huruma hakuna, pia hapewi. Bwana yeye kama nini, toka bwana chuo bwana, mimi na hela bwana ya kutoa chuoni sina bwana. Basi namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunataka dini itufuate sisi baada ya sisi kufuata dini. Wenzetu masahaba wao walifuata dini, sisi dini